Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed you.
Jumapili ambacho kwa kipindi kilichopita ulikuwa naye Stella Shao huko na wageni wake, na sasa ni zamu yetu hapa Mwanza, na mimi nitakuwa na mgeni wangu hapa. Tutajadili mambo ya uimbaji, changamoto za waimbaji na mambo mengi mengi ambayo wanayapitia waimbaji katika kuhakikisha kwamba wanakuja na kazi nzuri ambayo inakufikia wewe mtazamaji ama msikilizaji. Kwa hiyo usikae kando na usikae mbali na runinga yako. Karibu sana. Pia kutakuwa na namba ya maoni hapo, unaweza ukachangia kama una ushauri, una maswali, yatajibiwa. Kwa hiyo nitakuwa na mwimbaji wangu hapa baada ya muda mfupi tu. Hebu kwanza tutazame wimbo huu, tukirudi ndo nitamtambulisha mgeni wangu.
Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Wanaromne, Hallelujah. Wanaromne, Hallelujah. Wanaromne, Wanaromne, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Yesu biro, Hallelujah. Wanaromne, Hallelujah. Wanaromne, Hallelujah. Wanaromne, Wanaromne, Hallelujah. Negiromne pinye duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, atakuja na mwaliko, kila jicho litamwona. Negiromne pinye duto kagigone sigalagala, wakombolewa watafurahi wakimpigia tarumbeta, atashuka na mwaliko, parapanda zitalia, kila jicho litamwona, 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 kila jicho litamwona, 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 litamwona. Jiandaeni, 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 wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye haki watamwona, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, wenye dhambi wataachwa, wenye haki watanyakuliwa, kwenye karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo, oh karamu ya mwana-kondoo, karamu ya mwana-kondoo. Kila jicho litamwona, litamwona, kila jicho litamwona, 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 litamwona. Kila jicho
Naam, kila jicho litamwona. Huo ni wimbo wa mwimbaji wetu ambaye niko naye hapa studio. Atajitambulisha kwako, japo mimi namjua, lakini wewe mtazamaji wangu naamini humjui. Kwa atajitambulisha hapa na tutaanza. Mimi kwenye huu wimbo bwana nimetoka na neno moja tu linasema sigaragara. Sasa atatuambia sigaragara maana yake ni nini. Karibu sana mgeni wangu.
Asante.
Na jitambulishe kwa mtazamaji akujue ni nani, unatokea wapi, unafanya nini.
Kwa majina ninaitwa Happiness Christopher, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninatokea kanisa la Waadventista wa Sabato pale Buswelu, ndipo ninapoabudia.
Amina. Karibu, karibu tena kwa mara nyingine.
Sawa.
Hivi mara ya mwisho tulikutana ilikuwa ni mwaka jana eh? Ama ni mwaka jana.
Ilikuwa ni mwaka jana. Ndiyo.
Kwa hiyo tarehe zimeenda sana, hatuwezi kupeana hata heri ya mwaka mpya kwa sababu tayari tumeshauga, ni mwaka mkukuu tena sio mpya.
Hapana, kwa kuwa tulikuwa hatujaonana, lazima tupeane heri ya mwaka mpya. Kwa sababu tulikuwa hatujaonana na kwako pia.
Heri ya mwaka mpya. Amina.
Asante.
Karibu sana. Hivi huu wimbo nimeuona ulivyo, picha zinang'aa vizuri, mpangilio wa sauti, mziki, nyimbo. Ulitumia kama kiasi gani kukamilisha wimbo mpaka kabisa ukatufikia sisi huku watazamaji, yani kuanzia kwenye audio mpaka video?
Asante. Gharama nilizotumia inaweza ikafika kama milioni 2 na kitu.
Milioni 2 na kitu mpaka kabisa ukakamilika kabisa, umetoka kwenye audio kaingia shooting mpaka ukafika hapo.
Ndio. Yaani gharama za kila kitu milioni 2 kama na 800,000 hivi. Ndio makisio yangu.
Sawa. Huu wimbo una maneno ya kunakshi nakshi mle ndani. Yesu biro sigaragara. Hapo utakuja utufafanulie kidogo haya maneno haya.
Okay.
Hebu tuambie sasa ni changamoto zipi ambazo zinawakabili ninyi waimbaji katika uandaaji wa wimbo mpaka kuja kukamilika?
Uandaaji wa nyimbo ni kwamba mpaka kukamilika ni kwamba pengine unapoanza hii kazi unaangalia, je, ni producer yupi ambao unaweza ukamtumia ili kazi yako iweze kutoka vizuri. Hiyo lazima ukae.
Sawa.
Unaweza ukasema nifanye na huyu, pengine na huyu akawa na changamoto zake zikakukatisha tamaa kabisa kuendelea na kazi. Unaweza ukaenda kwa mwingine tena ukafanya vizuri, kwa sababu producer wengi utakuta kama ni maarufu anakuwa na kazi nyingi, na wewe unataka ufanye naye kazi ili kazi yako iweze kutoka vizuri. Wakati huo na wewe pengine una haraka na hiyo kazi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunapitia sisi waimbaji. Unaweza ukasema nifanye kazi na huyu namhitaji nifanye naye kazi, lakini kwa wakati huo pengine ana watu wengi, unaona. Na wewe unataka kazi yako itoke mapema. Unaona kama mambo hayaendi sawa hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia changamoto ambazo ziko kwenye uimbaji ni kama vile kwa wale mafundi cherehani kwamba wana nguo nyingi za sikukuu ama analetewa oda nyingine tofauti, na napo pana changamoto kama hizo?
Changamoto zipo. Siwezi nikawafananisha hawa producer na fundi cherehani, lakini changamoto zipo.
Zipo.
Zipo. Changamoto zipo.
Zipo ni kwa ukubwa kiasi gani sasa kwamba wanaweza wakakwamisha kazi isifanyike kwa weledi?
Ndiyo, kwa sababu ndo kama mwanzo nilivyosema, anaweza akawa na watu wengi. Sasa anapokuwa na, hata kama alikuwa ni mtu ambaye ni anafanya kazi nzuri, ile pressure ile inaweza ikasababisha kazi yako isitoke vizuri, unaona? Kwa sababu wewe umemwendea kwamba afanye kazi yako vizuri.
Sawa.
Sasa ile pressure ilionayo ya watu wengi inaweza ikasababisha kazi yako isitoke vizuri.
Kwa wimbo huu umo ndani ya albamu au ni ulitoa single tu?
Huu wimbo nimetoa single tu
Ulitumia muda gani kuandaa? Ni mwezi, wiki?
mpaka kutunga
No, yani ulipoanza maandalizi yake kurekodi, yani mpaka ukaja ukautoa sasa kwamba umeutambulisha kwa watazamaji.
huu wimbo. Kama kuutunga, niliutunga ilikuwa ni 2015. Kutoka 2015, 2015
15 ukautunga afu ukauweka tu au
nikauweka, nikawa na utafakari. Nikawa na utafakari, nasema huu wimbo vipi? Basi nikawa naendelea kuuombea. Lakini kufika 2024 mwezi wa 11 ndo nikafanya maamuzi ya kurekodi na kutoa shooting moja kwa moja.
Kwa imechukua muda mrefu sana hapo. Kwa hiyo ulikuwa unatafakari huku unaongea na Mungu. Mwalimu wako wa sauti ama wa vocal ni nani?
Mwalimu wangu wa voko ni kijana mdogo tu na ni producer, ana studio yake anaitwa The Brave. Yuko pale Maina. Yule kaka ndo mwalimu wangu wa voko. Ni kijana mdogo lakini ninamtii. Akiniambia madam panda, napanda, shuka, ninashuka. Na yuko vizuri kabisa. Ninamheshimu. Ni kijana ambaye anafanya vizuri na anaimba. Kuna siku nitakuja naye hapa.
Ni kijana anaye amezama kiroho ama ni unaazima kutoka kwa wale upande wa pili miziki ya kidunia?
Hapana. Hapana. Yule kijana sio wa upande wa pili, ni Msabato. Ni Mwadventista Msabato na ni kijana anayemcha Mungu, huyo The Brave. Na ana studio yake, anafanya kazi vizuri tu.
Na upande wa vyombo, nani ambaye anahusika amehusika zaidi kwenye huu wimbo kukutungia huo muziki?
Huu muziki nimepigiwa na kaka mmoja, na yeye ni producer, yuko pale Dar es Salaam. Ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Gabriel Mkishi. Yuko pale Dar es Salaam. Yuko vizuri, na yeye ni mwalimu wa voko. Na yeye yani yule sasa yeye ana vipaji mbalimbali. Ni mtu ambaye kama akiamua kutengeneza muziki, niseme nusu saa ni nyingi sana. Kama huu wimbo hakumaliza hata saa nzima, yani nusu saa anatumia, yani wimbo haujui. Yani we pale pale anakwambia Happy njoo, unakaa naye pale. Hem, nisikilize wimbo. Yani dakika 5 ni nyingi, ana kipaji cha pekee yule Gabriel. Akisikiliza tu dakika 5 basi unaona anavuta kinanda, anaanza kupiga. Na anapiga hivyo hivyo. Na kati ya huo wimbo anaweza kazalisha vitu vingine mpaka ukajiuliza hivi na hiki amekitoa wapi? Kitu ambacho mimi hakikuwa kwenye mawazo yangu.
Hakikuwepo kwenye mawazo.
Yaani wewe unashangaa pale amekileta pale na kikaleta maana nzuri zaidi. Kwa hiyo Gabriel na appreciate kabisa, yuko vizuri.
Huyu Happy Christopher, safari yako wewe ilianzia wapi ya uimbaji? Maana kuna wengine ukimuuliza anakuambia mimi nilitoka Sunday school, mimi nilikuwa naimba sio wapi wapi, mimi niko tu na. Wewe safari yako ilianzia wapi?
Mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Nikiwa mdogo sana kule nyumbani kwetu. Lakini kati ya watoto wote, yani mimi ndo nilikuwa naonekana nina sauti mbaya kuwazidi wote. Mpaka leo wazazi wangu au ndugu zangu wale wakiniona ninaimba hawaamini. Walikuwa wanasema hata nikitaka kuongea tu wanasema yani wewe una sauti mbaya. Kwa hiyo wakawa wananikatisha tamaa, nikasema hamna, nitajaribu tu hivyo hivyo. Kwa hiyo kati ya wote, yani mimi ndo nilikuwa naonekana kama yani siwezi kuimba. Lakini kwa sasa ninamshukuru Mungu ameweza kuniinua. Anaendelea kuinua kipaji changu. Kwa hiyo namshukuru sana.
Kwa hiyo pale ulipokuwa unaonekana hujui kuimba, sasa nani ambaye alikuja akakuibua sasa kutoka pale kwenye kutokujua kuimba mpaka kuja kujua kuimba?
Mimi uimbaji, hakuna kitu ambacho ninapenda zaidi ya uimbaji. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikateka mimi mawazo yangu kama uimbaji. Kwa hiyo mimi Nilikuwa nikiona watu wanaimba naweza nikakaa hivi nikawaangalia. Nikishaangalia afu nasogea na wasikiliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilianza kufanya kupenda mapema. Kwa nikiona nasogea, nikishasogea nafanya mazoezi ya kufanya kama wale wengine wanavyofanya.
Ushirikiano wako na waimbaji wengine ukoje? Mnasaidizana au kila mtu anatoka kivyake?
Waimbaji wenzangu kama waimbaji wa nyimbo za Injili,
Waimbaji wanaoimba nyimbo za Injili.
kwa sasa sijawa na waimbaji wengi ambao nashirikiana nao. Kumbuka niko katika hatua za awali. Na sisi tunaoanza hivi mtu anaweza akaona kama pengine hauwezi hivi, unaona, pengine wewe sio level yake, unaona.
Mm. Mm, mm,
Pengine unaweza ukamtafuta mwimbaji ambao ni maarufu, ukahitaji akusapoti tu hata kwa mawazo, pengine akaona wewe sio level yake, unaona.
mm,
Kwa hiyo bado niko katika hatua za awali, nafikiri baadaye wataelewa.
mm. Lakini ulishajaribu kumshirikisha mwimbaji mmoja ambao nadhani kwamba huyu ni mkubwa anaweza akakusupport
Kwa mawazo
kwa mawazo ama kwa kushirikiana sasa?
Nilishajaribu, lakini naona hakuwa tayari.
Hakuwa tayari au wakati wa Bwana haujafika
Nishajaribu. Naona sijui, lakini sikufanikiwa.
kufanikiwa.
Sikufanikiwa.
Lakini wewe ndoto zako ni kufikia wapi katika uimbaji?
Mimi ndoto yangu ni kwamba hii kazi iweze kupanuka kwa kiasi kikubwa zaidi.
Mm.
Unapofanya kazi alafu isimfikie kila mtu, inakuwa haijaenda vizuri. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kwamba hii kazi imfikie kila mtu.
Mm.
Imfikie kila mtu. Unajua Mungu akitaka kukuinua, anakuinua yeye mwenyewe.
Mm.
Na heri anayeinuliwa na Mungu. Kwa hiyo nasubiri Mungu aniinue ili ndoto yangu hii iweze kutimia ya kumfikia kila mtu popote alipo. Kwa sababu unajua katika hii dunia tunayoishi kuna wengine hawajui kama Mungu yupo.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao hawajui kama Mungu yupo, ninatamani siku moja waweze kujua kwamba Mungu yupo.
Mm.
Waweze kuamini kwamba Mungu yupo.
Kwa waimbaji ambao ni waimbaji wa mmoja mmoja hawa kwa hapa Tanzania, ni nani ambayo naona kwamba huyu ni kioo chako?
Kioo changu kwamba
Kwamba katika uimbaji wa huyu mwimbaji unanivutia sana, ndo umenifanya, yani umekuvuta na wewe unatamani ufikie kiwango hicho alicho na kuzidi hapo.
mimi kaka Elisha, mimi ninachoona, ninahitaji mimi Mungu aniinue mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi.
Sawa.
Nikisema, unajua ukisema kwamba nataka niwe kama fulani, wewe hujui njia anayoipitia huyo mtu, ni siri ya moyo wake.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba nahitaji niwe kama fulani, na wakati huo mimi sijui njia anayoipitia.
Mm.
Unajua katika njia ya uimbaji watu wanapita, kila mtu anapita kivyake.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema nataka nipite kama fulani, lakini je, mimi ninajua njia anayoipitia?
Mm.
So unajua wewe sasa hivi kuna mambo mengi sasa hivi.
Mm. Ya, sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nahitaji mimi Mungu aniinue mimi kama mimi.
Mm.
Mungu asiniinue kama mtu mwingine, aniinue mimi kama mimi.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa sababu mimi ndo ninajua njia ninayoipitia.
Kwenye
Unaona? Wale wengine sijui mimi kabisa njia wanazozipitia mpaka wakawa juu.
mm. Sawa.
Ndio.
Tumeingia mwaka 2025. Mpango wako ni upi? Umekuja na kipi yani kwa watazamaji wako, watu walio karibu na wewe? Kuna umeandaa wimbo au albamu?
Kwa mwaka 2025 nimeandaa, unakumbuka mwaka jana nilisema kwamba mwaka 2025 ni mwaka wangu wa mafanikio.
Mm. Mm.
Yaani nishamwambia Mungu kwamba huu ni mwaka wa mafanikio na nimeshaona. Nimeshaona kwa sababu gani?
Mm.
Mpaka sasa Ninaongea na watazamaji wangu ni kwamba nimeshalipia gharama zote za shooting. Kwa hiyo hapa tu ninajiandaa kushuti tena nyimbo mbili, sio mmoja kama nilivyoanza. Sasa wewe usione ni mibaraka kutoka wimbo mmoja kushuti wimbo mmoja na kushuti nyimbo ngapi kwa mkupuo, na nimeshalipa gharama zote.
Ni baraka. Nyimbo mbili kwa wakati mmoja.
Ni kwamba nasubiri tu ile tarehe ifike niende kujinadi kule. Unaona? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amenisaidia, nimepata hela za kurekodi, nikamaliza, nikapata gharama za kushuti, nikamaliza. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo najiandaa, nasubiri ile tarehe nikatoe hiyo video. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo nimejiandaa vyema kwa hizo nyimbo mbili.
Kwa audio tayari ulisharekodi.
Tayari nimerekodi nyimbo mbili, ziko tayari, na hizo nyimbo mbili ndizo nitakazozitolea shooting.
Wimbo unaitwaje?
Nitatambulisha wakati ukifika.
Utatambulisha wakati ukifika.
Unajua lazima wakati mwingine vitu vyetu tufiche kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ikifika nitatambulisha hiyo album.
Hebu msaidie mtazamaji hapo alipo kwenye huo wimbo uliopita. Utueleze kidogo hapo. Kuna mimi nimeambulia tu Yesu Bwiro na Sigaragara. Hebu kidogo mueleze hapo, hasa yule Mjaluo mwenzetu aliyeko kule Shirati aelewe kuna mwingika na asiye Mjaluo aelewe, kumbe alikuwa na maana hii kwenye huu wimbo.
Yesu Biro maana yake ni kwamba Yesu anakuja. Pale wanasema Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro, Yesu biro. Inasema kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja. Yaani anasisitiza kwa msisitizo kwamba Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Wana Romne ni kwamba Yesu anapokuja tutampokea, yaani wale watakatifu watampokea. Lakini pale anasema wana Romne pinje duto, yani dunia nzima itampokea. Kagigone sigalagala, yani wakimpigia vigelegele, vigelegele.
Sawa.
So unajua mfalme anapokuja lazima wampokee kwa furaha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na vigelegele vitakuwepo. Basi ndio hivyo.
Sawa sawa. Yesu Biro. Mtazamaji, nadhani umeelewa sasa zaidi kwa wewe ambao sio Mjaluo kama mimi. Yesu Biro, Yesu anakuja, sigaragala, watu watapiga vigelegele.
Naona unajua kupiga vigelegele.
Mimi kiasi. Kwenye sauti umeimba zote wewe au kuna watu ambao waliitikia? Kwamba sauti ya kwanza umeimba, ya pili, ya tatu, ya nne sijaisikia mle, nasikia kama sauti tatu tu hivi.
Hizo sauti hapana. Hizo sauti nimeimba mimi. Nimeimba mimi, niliimba hiyo sauti ya kwanza nikapumzika. Sauti ya pili nikapumzika, ya tatu hadi ya nne. Yaani ukichunguza vizuri pale kuna besi iko pale. Na hiyo besi aliyeniongoza hadi nikaipiga vizuri, ndio huyo nakwambia anaitwa Gabriel Mkishi.
Iko pale. Ndio alisimamia mpaka ukaimba vizuri sauti ya bass.
Hiyo besi hiyo nilitamani siku moja iachie ili isikike vizuri, lakini najua hii inayokuja besi itasikika vizuri.
Kwa kufanya hivyo ni kwa sababu ya gharama ya kuwaita watu hao wakaja wakasupport kuimba ya pili na ya tatu, au tuliona mimi ninatosha kuziimba zote?
Kwa wakati huo niliona kama nilikuwa naweza kuimba zote, lakini labda kwa baadaye nitaweza kuingiza ladha tofauti wakati wa Bwana ukifika.
Sawa sawa. Jambo jema kabisa. Una ushauri gani sasa kwa waimbaji wale ambao sasa wengine wanachipukia na wengine wale wakati, ushauri wako wafanye nini katika kumwimbia Mungu?
Ushauri wangu ni kwamba wamtegemee Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kwa sababu mimi nilipokuja hapa mara ya mwisho sikujua kama ningekuwa na uwezo wa kurekodi wimbo kwa wakati huu.
Unaona? Lakini kwa sasa Mungu amenisaidia, vyote vimekamilika. Kwa hiyo nilimuomba Mungu baada ya kutoka hapa, nilimuomba Mungu akanisaidia. Nilimuomba Mungu akanisaidia, vyote vikakamilika.
Akakusaidia. Sawa. Aha, ngoja nipitie kidogo ujumbe wa mtazamaji huyu anaitwa, anasema mimi naitwa Henry Chibiliti wa Kilimanjaro. Hawa waimbaji mavazi yao jamani, wajitahidi kujistiri vizuri. Ushauri wangu akaishia hapo. Ushauri wako ni upi mtazamaji wangu? Mbona hujasema ushauri wako kwa hawa waimbaji? Ujumbe mwingine, naitwa Charles kutoka Moshi, nawatakia kila la heri, namtakia kila la heri dada Happiness na wimbo wake wa sijajua ametumia lugha gani, maana umesema Yesu bilo. Mwambie mtazamaji hapo, kumbe hakukusikia, umemwacha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Charles kutoka Moshi.
Basi kaka Charles, huu wimbo unasema Yesu biro, ni kwamba Yesu anakuja. Yesu anapokuja tunatakiwa tujiandae kufanya mapenzi ya Mungu, tutende yale ambayo yanampendeza Mungu wa mbinguni. Ndio.
Mwingine anasema mimi nataka dada Happy aimbe.
Sawa.
Ngoja ujumbe mwingine. Huyu anaitwa mtazamaji, ujitahidi unajitambulisha unapotuma ama unatoa ushauri ama kuuliza swali, ujitambulishe unatoka wapi, halafu jitahidi ujumbe wako uandike usomeke vizuri, sio unaniandikia vine vinini hivi ta huo ujumbe sio wenyewe. Mwingine anasema napenda sana nyimbo za Waadventista wa Sabato, Mungu asimame nanyi katika nyimbo hizo.
Amina.
Ehe. Mtazamaji, andika vizuri ujumbe wako. Mwingine anasema anaitwa Juma, anasema huyo mama anajua kuimba. Aha, mtazamaji usijichanganye, usiulize maswali ambayo yako nje na kipindi chetu. Ehe, wengine wameuliza vitu vingine. Kwa hiyo sasa kwa nyie waimbaji sasa, hasa kwa upande wako, unawashauri nini sasa hao vijana wengine ambao wana karama ya uimbaji? Waanzeje? Kuna wengine wanakosa watu wa kuwashika mkono, lakini unaona kabisa ni muimbaji yuko chini, ila hajapata tu ile support ya kushikwa mkono kwamba anatokaje. Unawashauri nini hao?
Mimi ninachowashauri ni kwamba wamuombe Mungu kama nilivyosema. Wakishamuomba Mungu wafanye kazi kwa bidii. Unajua vijana wengi wanachagua kazi. Ukichagua kazi ni ngumu kufanikiwa. Kwa hiyo wewe kama hauchagui kazi utakuwa tayari kubeba zege, utakuwa tayari kufanya kazi yote halali. Sio kazi haramu, kazi halali.
Sawa.
Kwa mfano mafundi wanajenga, kajitolee pale ufanye kazi, ulipwe. Unaona? Yaani mimi kuna siku nitakwambia, mimi nilifanya kazi ambazo nikikwambia na nilipo huwezi kuamini. Kwa hiyo tusichague kazi.
Sawa.
Mtu anaweza akasema kwamba mimi sina hela za kurekodi. Sasa hela zitakuja umekaa. Wewe unamuomba Mungu. Basi unapomuomba Mungu onyesha jitihada ya wewe mwenyewe kushughulika kupata hizo hela. Kwa hiyo nawashauri kwamba wajibidishe kufanya kazi yoyote halali.
Sawa, anaitwa Daudi kutoka Kagera, yeye anasema naomba huo wimbo urudiwe, Mungu atubariki. Yeye anaomba wimbo urudiwe. Aha, Huyu anaitwa Aneti. Aneti, wewe ujumbe wako sio huu au sio mahala pake hapa sasa hivi. Naam, tunaelekea mwisho wa kipindi.
Sawa.
Pengine mtazamaji sasa umwambie unapatikana wapi, kama ni YouTube kule, ili aweze kupata kazi zako, namba ya simu akihitaji huduma yako.
Akiingia pale YouTube ataandika Happiness Christopher Yesu Biro, itakuja. Asisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo ninawaomba sana ni support kwa namna hiyo.
Mawasiliano, labda namba ya simu.
Mawasiliano yangu ni 0753 36 50 92.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki. Nilikuwa na dada Happiness Christopher, umemsikia ameongea mengi. Tulikuwa naye hapa, tutamwalika siku nyingine pia atakapokamilisha hizo nyimbo mbili, aje atueleze amefikia wapi, amekwama wapi. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena.
Asante. Mungu akubariki, tuonane tena.
Amina. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwa niaba ya mwandaaji Emmanuel Makuliga, mimi nilikuwa tu mchokonoa mada kwa mwimbaji wangu Happiness. Mpaka wakati mwingine, ni kwa heri.